Watch as this girl is brought to church by her family members. She's looking weak and unable to walk. Her whole body is paralyzed. Watch this. This is the reason why this woman is crying bitterly, seeing her daughter paralyzed, unable to walk. Her whole body is shaking. Her condition is worse.
Huyu hata mupeleke wapi huyu mtoto, hata mpeleke hospitali gani? Hawezi tembea huyo.
Tumejaribu.
So mmezunguka kila mahali.
Yes.
Ndio.
Ha?
Yes.
Tumezunguka kila mahali.
Kutoka Kitale hadi hapa Nairobi tumejaribu hospitali nyingi.
Zote.
Hakuna kitu inaonekana, negative, negative.
Zote hakuna. Angalia jamani, katoto karembo kanapewa mikwajo haki. Angalia pale mrembo, msaidie asonge mbele. Angalia pale.
Jesus.
Pale kuna nini? Choko.
Crutches na wheelchairs.
What is there?
Crutches and wheelchairs.
Huh?
Crutches and wheelchairs.
Crutches and a wheelchair. What are you holding?
Crutches.
Hmm?
Crutches.
What is there?
Crutches.
What are you holding?
Crutches.
What is there?
Crutches.
What are you holding?
Crutches.
Apostle Dr. Chris, being the mouthpiece of God, he identified the root cause of her suffering. Listen to this.
Huyu mtoto sio ulemavu umekuja kwa mtoto.
Oh yes.
Amen.
Huyu ni mtu. Mtu
Akapanga.
na ako hai na amenona hata kukuliko wewe.
Oh my God.
Na ako hai.
Jesus.
See the way. Ani mtoto hata kusimama, hata ako na crutches na bado anatetemeka, hawezi simama.
My God.
Nako form four.
Mtoto huyu, unajua papai?
Yes.
Hmm?
Yes.
Unajua papai?
Najua.
Unajua maziwa ya papai?
Yeah.
Papai inakuanga na maziwa.
Yes.
Huyu mtoto picha yake ilikatwa katwa, miguu ikakatwa kwa kuanzia kwa, unaona picha yake kuanzia kwa kiuno ilikatwa katwa, alafu ikaunganishwa na kitu inakaa hiyo maziwa ya papai na ikawekwa gamu.
Maziwa ya papai.
So imekatwa katwa kuanzia kwa kiuno.
Sasa, yes.
Jesus.
Sasa huyu mtoto hata hujaanza kutumia pesa, ataanza kuoza kuanzia kwa kiuno mpaka kwa miguu. That is the plan.
Jesus name.
Na mwenye amefanya huyu mtoto, nikikwambia naongeanga na mtu kwa nyumba yako, hautaamini.
Oh my God.
Unanielewa?
Kikulacho.
Na ukitaka kujua, ninaweza amua nifanyie huyu mtoto ibada, uone mwenye amefanya huyu mtoto pia akiwa kama huyu mtoto.
Oh yes.
Eh? Unajua nyinyi wa Kenya huwa waamini Mungu anaweza inua mtu asaidie watu. Tunaweza badilisha huyu mtoto vile ako hivi, mwenye amemfanya hivi, ako hii side ya Western.
Yes. Oh my God. Ay. Pandacho.
Tunaweza mfanya uone tu baada ya 6 days au 7 days mtu anaanza hivi.
Kweli. Yes. Aki. Oh yes.
This young girl has eaten your money.
Ay.
You are very broke
Yes, I am.
My God.
because of this baby.
Jesus.
Can I tell you something? You are a great woman. If you know the person I'm seeing here, you will cry more than you are crying this.
Oh yes.
If you know the person, do you know God told me who you are? If I tell you who you are, you will cry more than you are crying because of this baby.
My Jesus.
Tell me.
What happened to your first marriage?
My husband passed on.
You passed on.
Yes.
You remarried. You are married again.
Yes. Yes.
Where is your husband coming from?
He's a Bukusu from Kimilili.
From Western, Kimilili.
Yes.
From Western.
Yes.
Who is a principal?
Yes, he
He is a principal. The husband is a principal.
Yes. Yes.
My God.
Do you know, sitaki kupanda chuki, but do you know hizi vitu zimetoka huko Western?
Yeah. Naona zimetoka huko sababu akiwa hapa alikuwa sawa, hajaigonjeka.
When this baby has been there, after kutoka huko, what happened to her?
Alipofika tu huko the fifth day, the sixth day akaanza kushake.
Now, mami, Listen to this. You are married to a family full of battles.
Yes, that's true.
Mama unatafutwa mbaya sana. I wish you could know. I feel very bad kama mtoto anaweza ingia kwa mtego yenye hata hajui anything, ni mtoto kuteseka tu. This girl is innocent.
Yes, she is.
So the photos wamekata kutoka hapa.
Nothing can hide from the eyes of God. Despite the prophet of God prophesying to her daughter, he was also able to foresee the incoming danger of her health. Listen to this prophecy.
Na wewe uombe. Na mimi nakwambia Mungu ufunue ile kitu inafanyika na ile itakuja kufanyika.
Yes.
Uombe sana. Unatafutwa na kansa ya matiti.
I refuse it in Jesus' name.
Oh my God.
God have mercy upon me.
If money I have it, there's no need of me threatening you because I need anything. Mimi si ule mapasta wa rangi rangi na tai tai ile makanzo watu watakuthreaten ndio wapatie pesa. Whether you give me or not, I have okay.
Yes.
Sure.
Okay? It will reach a time this breast will start itching like utasikia ni kama there's something in itching, itching, even the whole body. You feel like you are itching everywhere. Asubuhi unaamka, asubuhi unakaa kama mtu amelima shamba eka tano. You are tired, miguu. How do you wake up in the morning?
I just feel tired.
You are very tired.
Yeah.
Do you fight at night for you to be tired?
Nowadays I've not been sleeping. Nikilala saa 7 hivi naamka saa 8. Najipata tu niko on.
Alafu usingizi inakushika saa 12, saa 11.
Asubuhi.
Ndio unasikia kulala. These hands are the hands of a billionaire.
Amen. Amen.
Aki, I'm telling you. Mimi nikiwa kama wewe. Aish. Oh God.
Jesus, have mercy upon me.
Oh yes.
The man of God is now praying for her after identifying the root cause of her condition. Let's wait and see what's going to happen.
Jesus!
To heal the girl.
Remove the clutches, bebeni huyu mtoto mpaka pale kwa madhabahu.
In the name of Jesus.
The man of God decided that the girl should be ushered to the altar as her deliverance is ongoing.
Jesus.
Lalisha yeye pale.
Her mother is so heartbroken seeing her daughter in such a condition. Indeed, it is painful for this family. Oh my God, have mercy.
Say, Lord Jesus, heal my daughter and destroy everyone following me negatively.
Lord Jesus, heal my daughter and destroy everyone following me negatively.
Anyone who want to kill my baby and destroy my life, in the name of Jesus, I have brought him, I brought her in this altar, in Jesus' name.
Anyone who is attacking my baby and attacking my life, in the name of Jesus, I have brought her, I brought her in this altar, in Jesus' name.
Achilie huyo mtoto. Loose! Chia! Kata uchawi. Kata, nimekuona. Kata ulemavu. Kata mlichotuma hapa kwa huyu mtoto. Loose! Toa. Huyu atatembea, ataenda shule. Toa uchawi. Achilia miguu. Achilia. Achilia miguu ya mtoto. Achilia. Achilia. Na achilia moto. Achilia huyu mtoto atembee. Wivu, wivu, roho chafu. Achilia uchawi uliweka kuanzia kwa kiuno. Achilia. Ondoa. Ondoa hii.
Name of Jesus.
Achilia miguu ya mtoto atembee. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
Jesus. The power.
Thank you, Jesus. Lift up.
Oh yes.
Clap for Jesus.
Name of Jesus.
The man of God is now administering healing power. Watch what is happening.
Loose these legs. The mighty name of Jesus, Son of living God. The name of Jesus.
Oh my God, Watch what's happening. She was unable to walk. The whole body was paralyzed. See what the Lord is doing now. The God of Apostle Dr. Chris never fails. They went everywhere looking for help, but all was in vain. But now, through the prophet of our generation, Apostle Dr. Chris,
Miracle taking place.
this girl is able to stand without any support. And now she's walking. Watch this. Celebrate Jesus. What a wonderful God. Glory to him.
Walk, let us see.
Celebrate Jesus! Thank you, Jesus!
Have you seen this?
Thank you, Jesus!
What did I say? Is she walking?
Yes, she's walking.
Mama yake ako wapi? Where is the mother?
My God.
Where is the sister?
Jesus!
Wale watu wamemleta wako wapi?
Thank you, Jesus.
Jesus!
My God.
Where is the man?
Oh, wonderful God.
Oh, Jesus, I
You're not a man to lie, God.
The mother could not believe her eyes, seeing her daughter full of life, walking again. Oh my God.
Jesus! Miracle working God!
She's walking.
Can you hear what they are saying?
Thank you, Spirit of God. We trusted you by faith and you have done it for us. Thank you, God, for using your man. God bless you, man of God.
Can you hug your mama? Tell your mama I can walk.
Oh my God.
Celebrate Jesus. Hatuguzi utukufu. Yesu pokea utukufu.
Amen. Amen.
Yesu pokea utukufu.
Thank you, Jesus.
Why are you crying? Daughter, you know mom is not believing. Can you walk? Let her see. Walk. Let her see.
Celebrate Jesus.
Walk.
She's walking.
Walk.
She's walking.
Thank you, Jesus.
Walk.
Thank you, Jesus.
Walk.
Thank you, Jesus.
Walk. Come back walking.
Oh, Jesus. My God.
Why are you crying?
Because I'm happy. No, I would ever walk again.
You didn't?
I didn't know I could walk again.
You didn't know you can walk again.
Yes.
So you are going home bila kubebwa.
Yes.
Oh, Jesus.
Hautabebwa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Utatembea.
Nitatembea, nitakimbia hadi.
Thank you, Jesus.
Ngoja. Ukienda haubebwi.
Sibebwi, nitakimbia hadi.
Thank you, Jesus. My God.
Jesus.
Lift up your hand above your head.
Thank
Let this Jesus be glorified.
Oh Lord, we glorify Jesus.
Ngoja.
God of miracles.
Ni wewe ulikuwa unasimamishwa unaanguka. This is you.
This is me.
Ngoja, mumeniletea msichana mwingine au ni huyu?
Mimi tu.
Thank you, Jesus.
Hebu tembea uende kwa ule unamuitaje? Ule ni nani wako?
Ule ni auntie.
Enda uhagi auntie yako.
Pigia Yesu makofi.
Hata ona vile anatembea.
My God.
Oh my God.
Thank you, Jesus.
Ah, Jacinta, God has done for us.
My God.
Can I hear from the aunt? Why are you crying?
'Cause tangu anze kutetemeka, tumekuwa tukiishi na yeye.
Kwa chooni wewe unamfanyia kila kitu.
And every time she wants to go to school, but anaamka akitetemeka.
Oh.
Saa zingine nataka kuenda church, ananiita ananiambia, "Auntie, umeenda na hata sisikii miguu." I can't even.
Sasa let me ask you something. This is the lady who was using crutches but hawezi hata simama. Mama, this is your daughter.
She's my second born.
Second born. What can you tell God?
Thank you. Thank you, Jesus. Thank you for raising Apostle Chris. Thank you, Jesus. Thank you.
Oh. Oh.
Oh, yes,
This man is crying. Come, Baba. Let's hear from you. Come, come, come. Why are you crying?
No, I cannot talk too much. She's my best friend, this lady.
You cannot talk.
She has been my best friend. I've seen her Going all through these things, I don't know what I can tell God that to say, God, thank you for seeing this lady walking. It was really amazing to see this girl walking. I've seen her going a lot of things. We've stand with her in so many ways. No, I cannot believe in my eyes to see such a beautiful.
You can't believe your eyes to see her walking. Jesus be glorified.
Oh my God. Yes.
I say Jesus be glorified.
Yes.
Now they are not carrying you.
Yes.
You are going home walking.
Amen.
Show me how you walk going home.
Hey.
Allah. That's how you walk. Okay, let's go then.
Jesus. Hey. Woo! The girl now is walking prophets.
Goja. Chochote unamwaminia Yesu atende.
Oh, yes.
Uondoke nacho kwa hiyo mlango.
Amen. Oh, my God.
Mami,
Yes, Apostle.
how do you feel?
I'm so happy. I'm so excited. I knew Jesus is above every other altar. I knew Jesus will do it.
Oh.
Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Ah. Ambia mamako, ah.
Thank you, Jesus.
Mama, huyu mtoto harudi kwa wheelchair kwa mikwajo tena.
Amen. In Jesus' name.
You go to school, usome.
Yes.
Unataka kuwa nani?
I want to be an international American lawyer.
Ndio shetani alikuwa ameweka chini. Ati American lawyer. God bless you. Let me see if you can walk here. Jesus. Is this a dream?
My God.
Is this a dream?
Hey. Hey.
Apostle, asante, God bless you.
Tunampa Mungu tukufu. Amen. God bless you. See, your mom is happy crying. How do you feel? You can walk. God bless you. Mama simama. Why are you happy? Eh?
I am happy. So excited. Nilijua Mungu hawezi niachilia.
Thank you.
Where? How are you?
I'm fine.
How are you?
I'm very okay.
You are really okay.
Yes.
What can you tell God?
Oh my God. I just want to say thank you because there's no other words I can say to repay you.
There's no words.
Yeah.
Do you have shoes?
Yes, I do.
Huh? Go and take your shoes and as you say, thank you, Jesus. Mama, leave her. Let her take the shoes.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
This mama can't believe what is happening. Hamkuwa mnajua hapa mmezunguka na huyu msichana. Hamkuwa mnajua hapa.
Hatukuwa tunajua,
Nani amewaambia hapa?
Brother ya baba yake.
Alisema mkuje hapa.
First alitumia my sister hizo nini YouTube, hizo nini ukipreach nini, na tulikuwa somehow skeptical juu najua siku hizi si kila mtu anasema ana preach the right nini.
Nikiombea watu vitu kama hizi YouTube. Right. Do you want those things?
No, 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 no. I don't want to see them again.
Someone.
Oh?
I don't want to see them again.
You don't want to see them again?
No.
I hold them. I am just hold them. It can't come back. You see where they put them? Go put them there.
Someone celebrate Jesus for what he has done to this young girl in Jesus' name. Thank you, Jesus.
Put them there.
Thank you, Jesus.
Jesus, I will worship you.
Oh God of this altar, you are a mighty God.
Jesus, I will worship you.
Thank you, Jesus. Oh my God.
Aya. Umeziambia? Aya, give out my microphone.
No.
Tumenunua mpaka mashini ya kumfanya massage, kila kitu, but hakuna kitu.
Hakuna kitu ilikuwa ina change.
Na tumetoa hiyo mashini ng'ambo.
Alafu we
Mulitoa mashini ng'ambo.
Nimeleta mashini kutoka ng'ambo ili msaidie mguu, na bado ikakataa.
Ikakataa.
kakataa.
Madam. Bye bye.
Wow, celebrate Jesus.
Madam. Bye bye.
Thank you, Jesus.
Bado mko hapa. Endeni mkuje 12,000.
Tupigie Yesu makofi mazuri jameni.
Shukuru.
Ha?
Nimeshukuru Pastor, nimeona maajabu.
Umeona maajabu?
Ndio.
Hujaiona hiyo?
Mimi huwa tunaona tu, lakini nimeona na macho yangu.
Leo umeona na macho.
Nitakuwa mwenye ushuhuda.
Yesu apokee utukufu.
Asante.
Amen.
Asante sana.
Wow.
Bye bye.
Tupige Yesu makofi mazuri for what he has done to this girl.
This is God. Thank you.
Bye bye.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Ngoja. Madam.
Yes, yes, man of God.
No, I'm talking to about madam. You are not madam. Madam is this one.
Hi.
Madam,
Yes.
are you the one?
Yes, I am the one.
Where is your auntie?
Here she is.
Auntie.
Wow.
Auntie.
Yes.
She's the one.
Yes, I am.
About time. Good night. Bye. Bye. Wa, ona auntie. Ona, follow them. Let me see them.
The Lord has brought back joy to this family.
Auntie anataka kupiga selfie au ni nini?
Now they're taking pictures and videos, sending everywhere for the glory of our Lord Jesus Christ.
Ni nini?
What a joyful moment.
Ah? Yaliyoshinda wazazi wangu, yakashinda watu wa kwetu. Unaweza Baba, unaweza.
Wow.
Yaliyoshinda wasomi wote, yakashinda madaktari, unaweza.
Not
Ewe Baba, unaweza. Mwaminifu ni wewe, unaweza, unaweza. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu. Alafu wewe unalia ati hauna pesa. Pesa na mtu amepooza miguu, ametembeza kila mahali. Nini kitu kikubwa zaidi?
after prayers, her family members came to confirm that the girl is still okay and working. Listen to this.
Huyu ndio mama alileta ule mtoto mwenye alikuwa hawezi tembea.
Yes.
Ule mtoto wa Thursday.
Yes, Papa, she's the one.
Oh my God. Tuesday. Tuesday.
Are you the one?
I am the one.
Ule mtoto alikuwa na makrachi anatetemeka.
Huyo mtoto alikuwa anatetemeka na ako na crutches. She's walking and walking.
Celebrate Jesus. She's walking. She's walking.
Ngoja. Hebu kuja hapa mbele. Ulikuwa na dada yako ako wapi?
Jesus.
Pale.
Ah, mumekuja wote.
Wow, celebrate. Thank you, Jesus.
Kwani mumekuja wote?
Wow.
Miracle working God.
Simameni hapa mniambie maneno.
Jesus.
Wow, thank you, Jesus.
Mulienda mpaka ng'ambo mkanunua mashini.
Yes.
My God.
Mashini ikusaidia.
Hakuna kitu ilikuwa inafanya.
Hapana.
Nyinyi ndio mliombewa hapa mkaanza kudansi dance kule nje.
Kabisa. Yes. Na bado tuna dance.
Si kama
Familia nzima tutakuwa hapa Sunday.
Yes.
familia nzima.
Si wote. Na marafiki.
Ngoja. Huyu aliniambia amini. Sasa unaamini?
Hata bado sherehe inaendelea sasa, hata ndio tukukuja na msichana, bado watu wanakuja tu nyumbani, kila mtu anasherehekea.
Kushukuru ma neighbors, marafiki waliwatch hiyo video mpaka saa 7 ya usiku.
Tunawaambia waingie.
Guy.
Wananipigia wakaniambia, "Sara, tunalia na watoto wangu kwa kitanda. We cannot believe what we are seeing." Mimi apostle niliambiwa nikuje hapa, nikaambia my brother in law, siamini hao mapasta wa online. Lakini usiku mmoja nikakosa kulala nikikuwatch. Nina kuwatch tu, nina silali na kuwatch tu. Nikasema, "Mungu, nimefika mwisho. Nitakuja." Tukakuja, my daughter akaniambia, "Mom, nimeombewa shuleni, naambiwa niko na mapepo. I don't want that trauma again."
Sasa ona.
Lakini msichana alipokuja kwa haya madhabahu, hata nikiambiwa nitoe milioni, hata shamba, I will give anything to this ministry to go on. Watu wakombolewe, watu watembee, wokovu waone. There is God in this altar. There is God here.
Ngoja. Wewe ulikuwa unalia.
Leo silii.
Leo ulisema mlienda ng'ambo mkanunulia hii mashini.
Hapana.
Ndio mimi ndio nilienda na nimekuja nikatena narudi.
Nikisema huyu msichana
Ulitoka tu ng'ambo kukuja sababu ya huyo mtoto.
ya huyu msichana, kwa sababu alikuwa ndani ya nyumba yangu. Nikasema hapana, mke wangu hawezi umia na huyu mtoto ndani ya nyumba. Kwa nini nisikuje na hizi mashine nijaribu?
Ukatoa mashini ng'ambo.
Ndio, hata ziko kwa nyumba.
Amefanyiwa hizo vitu zote, hakuwahi tembea.
Hakuwahi tembea.
Crutches zake ndio hizi.
Ndio hizi.
Sasa mlitumia hiyo ati MRI what?
MRI ya kuangalia. Tulikuwa tunaambiwa twende kwa neurologist ndio atajua.
Mulifanya hizo vitu zote.
Tukaenda kwake akampima. Akasema hana ugonjwa.
Mashini zote zikakataa.
Tukaenda kwa rheumatologist mwenye anaangalia nerves.
Ngoja. Wakati nilianza kuombea huyo mtoto, huyu jamaa hakuwa anaamini vitu nafanya.
Alilia, alikuwa analia tu.
Aliona ni kama hata haiwezekani.
Ndio kweli, nilikuwa pale, nilikuwa nimeketi hapa.
Hata alikuwa anasema tumechelewa alikuwa anaambia bibi yake
Twende nyumbani. Darling, tunafanya nini hapa? Twende.
Niliona tu msichana nikasema leo kweli atatembea. Niliangalia nikasema nikamwambia tu, mnaona time imefika, turudi tu nyumbani na hii mashida yetu.
Sasa ulishangaa nikiambia msichana akitembea.
hapo.
Wakati uliambia tu msichana panguzeni mguu, panguza msichana mguu, mwambie tembea. Macho ni kama ilizibika na senye ilijifungua ni machozi ilikuwa inatoka.